Tarehe 29 na tarehe 30 Kenya ilikuwa inawaka moto. Yaani Kenya kulikuwa na maandamano makubwa kabisa. Najua hizi habari Watanzania wengi hawajui, kwa sababu sisi Watanzania tumelelewa kuyajua mambo yetu sana kuliko ya wengine, ndivyo tulivyolelewa. Tofauti na Wakenya, wao wamelelewa kuyajua mambo ya duniani kuliko ya kwao. Sasa tarehe 29 Kenya ikiwa katika kilele cha kuwaka moto, kuna jamaa anajiita Sabato Sauti ya Ground. Kwenye YouTube channel yake akaandika "Why we need to pray for Tanzania." Anamaanisha kwa nini, kwa Kiswahili anamaanisha kwa nini sisi wa Kenya tunatakiwa tuwaombee wa Tanzania. Imagine nchi yako inawaka moto alafu unasema tunatakiwa tuwaombee wa Tanzania. Hivi Sabato utakuwa una akili kweli wewe? Yaani hapo mpaka hapo utakuwa una ugonjwa wa akili. Yaani mpaka hapo, shikilia mpaka hapo Mtanzania, huyu jamaa atakuwa na ugonjwa wa akili kwa kutokuyaona matatizo ya kwao anayaona ya Watanzania. Okay, ni matatizo gani hayo ambayo Sabato ameyaona akawashirikisha Wakenya kwamba wanatakiwa waombee Watanzania? Kwamba eti Watanzania hawajui Kiingereza. Hicho ndio mada kuu aliyokuwa anaizungumzia. Sabato, ni kweli hatujui Kiingereza, ni kweli kabisa. Watanzania tumelelewa kama Wachina. Asilimia kubwa ya Wachina hawajui Kiingereza, na Wakenya mmelelewa kama Wahindi. Asilimia kubwa ya Wahindi wanajua Kiingereza, na asilimia kubwa ya Wahindi wanajua dunia kuliko kuyajua ya kwao ya nchini kwao. Ndio maana wako wanafukuzwa sasa hivi kule Marekani. Wachina wao wakiendaga Marekani wanachukua ujuzi wanarudi nyumbani kujenga nyumbani kwao. Hivyo hivi si Watanzania tuna ugonjwa wa kupenda nyumbani. Kuna Mtanzania mmoja alikuwa anahojiwa ni kitu gani kimemtoa Uingereza baada ya kukaa Uingereza kwa muda mrefu. Salim Kikeke huyo alijibu short and clear, ujamaa wa Tanzania umemfanya akarudi nyumbani. Mtu mkubwa kabisa Tanzania, Salim Kikeke akasema, yani culture ya Tanzania ndio imemfanya akarudi nyumbani. Nirudi na wewe Sabato. Number one, huwa narudia na nitazidi kurudia ili Wakenya waelewe, kwa sababu Kenya inawaka moto na haitakaa ipoe. Kwa sababu matatizo ya Wakenya kwa nini hayawezi kuingia Tanzania? Kwa sababu ya utamaduni wa Kitanzania. Matatizo ya Kenya ni ya watu wawili na yashajulikana, ni ya watu wawili. Ni ya Rais William Samoei Ruto na makamu wake wa rais. Makamu wa rais anasema wazi kwamba anajua genge la watekaji na anajua maskani yao. Huyo ni makamu aliyefukuzwa. Tanzania, Mbowe aliitisha maandamano kama ya kwenu, yakashindikana kwa sababu Mbowe maandamano yake yalikuwa ni politician wanatekwa, tofauti na kwenu Kenya. Kwa nini maandamano ya Mbowe yalifeli? Kwa sababu anachokisisitiza Mbowe kila Mtanzania anaelewa, kwa sababu ya utamaduni wetu, kwamba kuanzia tukiwa wadogo tuna be shaped na utamaduni mmoja na lugha moja. Nitatoa mfano mmoja mzuri na nataka Watanzania wanisaidie. Ukimchukua mtoto wa darasa la 3 wa Kenya ukamwambia asikilize bunge ndani ya dakika 20, alafu akupe muktasari alichokisikiliza kwa lugha yao huko Kenya, Kiingereza, Sheng, whatever, haelewi. Mchukue mtoto wa darasa la 3 wa Tanzania asikilize bunge la Tanzania ndani ya dakika 20, alafu mwambie akupe muktasari alichokisikiliza, anakuelezea. Manake nini? Utamaduni wa Tanzania unawashape wa Tanzania kujua mambo yao zaidi kuliko kujua ya nje. Hivyo hivyo kama Wachina. Huyu mtoto, yani Mkenya anaanza kujua mambo ya nchi kuanzia darasa la 5 kwenda la 6 la 7, ndio wa Kiingereza kinaanza kumwingia kichwani. Wakati Mtanzania wa darasa la kwanza, mtoto wa darasa la kwanza akishajua kutokujikojolea na kuto, yani kucontrol kukojoa na kuenda chooni, tayari anajua huyu ni Samia na amesema nini. Kenya is broken society kama walivyo Wahindi. Wahindi wana makabila zaidi ya 200, wao wenyewe wanasema. Na Wahindi madai zao ni kwamba hawatakaa waweze kuwafikia Wachina kwa sababu ya their broken culture, kwamba kiongozi wa Kihindi akiongea kuna jamii inatakiwa ifafanuliwe. Hivyo hivyo kwa Kenya, Ruto akiongea au Riggy G akiongea kuna baadhi ya watu inabidi watranslatiwe. Sisi Tanzania akiongea Samia, akiongea bungeni, akiongea waziri mkuu, akiongea nani, wote wanaelewa. Hakuna mtu wa kube translated. Ndio maana you cannot fool Tanzania kwa sababu they understand. Kumbuka Bana Sabato, wa Tanzania WAMEELIMIKA, nyie ni wasomi, sisi sio wasomi. Sasa anarudi kwenye upumbavu aliokuwa anauzungumzia wa sisi hatujui Kiingereza. Nataka nikwambie Sabato, mfumo wa elimu ulio bora Afrika Mashariki na Kati ni wa Tanzania, na I will prove to you, kwa sababu haujui na wengi hawajui. Mfumo wa elimu wa Tanzania miaka 7 inaitwa detribalization and inject patriotism. Unanyonywa ukabila, unaingizwa uzalendo. Kenya miaka 7, miaka 8 kumjua mzungu na tabia za kizungu. Miaka 8, kwa sababu elimu ya Tanzania miaka 7 ni primary, miaka 8 ndo miaka 4 O level, miaka 2 high school, ndo elimu ya Tanzania.
Kwa hiyo baada ya ile miaka 7 ya detribalization and inject patriotism, yani ua ukabila ingiza uzalendo, miaka 4 jumlisha 2 ni ya kumjua mzungu na njia za kizungu za kutafuta ugali huko uzunguni, au yani kuijua dunia ikupe ugali. Wakati Kenya ile miaka 4 ya high school ndo kufuta uzalendo na kuingiza uzungu. Sijui umeelewa tofauti? Tanzania miaka 7 ua ukabila ingiza uzalendo, detribalization inject patriotism. Miaka 6 ijue dunia ikupe ugali. Hii miaka 7 sasa hapo ni Kiswahili tu, Kiingereza kipo kama lugha tu. That's why tunamaliza darasa la 7 hatujui Kiingereza. Hata mimi nimemaliza la 7 sijui Kiingereza, lakini serikali yangu haikusema sijafaulu, kwa sababu nimefaulu mathematics, nimefaulu jiografia, nimefaulu uraia, nimefaulu sayansi, Kiingereza tu nimefeli. Kwa nini serikali yangu haikusema kwamba sijafaulu? Kwa sababu Kiingereza is not a big deal, nitaenda kujua huko mbeleni. Nikaenda sekondari, now I know English even more than you. I'm telling you, miaka 6 ya sekondari nimeenda kufundishwa namna ya kuijua dunia ili dunia inipe ugali. Uone sasa hivi natumia YouTube kupata ugali. Si nimepata ujuzi sekondari. Tuje Kenya, miaka 8 mjue mzungu na tamaduni yake, ambayo miaka 8 ndio shule ya msingi. Miaka 4 ya sekondari nyonya uzalendo, ingiza uzungu. Mnaweza mkafanana na Watanzania kweli? We Sabato? Sabato yapashwa kujua kwamba Mtanzania akiwa anaongea sasa hivi Mkenya inabidi anyamaze kimya. Bro, nchi yenu inawaka moto. Hivi Sabato, unajua bomba la mafuta ambalo linatoka Uganda kuja Tanzania Tanga lilikuwa ni la kwenu? Wazungu wakadivert kuleta kwetu kwa sababu ya masuala yenu ya politics. Kwa sababu gani Sabato? Wewe mwenyewe umesema kwenye video yako ya pili hapo ya tarehe hiyo hiyo 29 kwamba issue ya abduction, yani utekaji, hata Riggy G anahusika. Wewe mwenyewe umesema. So in Tanzania hiyo kitu haiwezi kutokea kwa sababu gani? Nitakupa mfano mzuri wewe Sabato. Rais wetu Magufuli alivyokuwepo madarakani, kwa sababu sisi hatunaga sifa ya kuwa na politicians, tunakuaga na sifa ya kuwa na leaders. Politician tunao wachache, kama Kikwete alikuwa politician, Mama Samia sasa hivi ni politician. Magufuli hakuwa politician, alikuwa leader. Na tuna bahati sana, rais wetu wa kwanza wa nchi alikuwa ni leader, sio politician. Kuna tofauti kati ya mwanasiasa na kiongozi. Tuna bahati sana, tumshukuru Mungu wa Tanzania. Baada ya Mama Samia kuchukua urais, wanasiasa walirudi wakaona kwamba kwa sababu huyu ni mwanamke, kama mnavyotutania kwamba tunaongozwa na mwanamke, ni kweli tunaongozwa na mwanamke, lakini huyu mwanamke anajua wajibu wake ni kuhakikisha watoto wake wanapata chakula na utulivu. Yaani hiyo ni kitu ambayo ni lazima. Sasa walivyorudi wakahisi kwamba kwa sababu huyu ni mwanamke tunaweza tukamchezea, we can inject our shenanigan and destabilize the country because the president now is a woman. Unajua kilichofanyika? Mbowe alipelekwa jela, alipelekwa prison. Ulisikia Wachaga wanaandamana eti Mama Samia amempeleka Mchaga gerezani. Ruto akimchukua Riggy G akimpeleka gerezani, Kenya yote inawaka moto. Kwa sababu Ruto and Riggy G, I think are two different tribe. Kwa hiyo kwanza Kenya, ili muongee na Watanzania, futeni kwanza tribalism, na ni kitu ambacho hamwezi. Nyie mna discuss tribalism karne ya 21, alafu unakuwa na guts ya kusema kuambia Wakenya waiombee Tanzania. Bro, in Tanzania we have the best mental hospital called Mirembe. Kwa hiyo ungekuwa Tanzania ungekuwa ushapelekwa Mirembe quick fast. Watanzania sisi ndio tunaomba kila siku makanisani. Kuna makanisa yamededicate kuiombea Kenya kwa sababu yanaamini matatizo yenu ya escalate, mtakuja kutuletea shida huku kwetu. There are Kenyan who is stuck in Tanzania, they don't wanna come back in your country. Bro, una matatizo ya akili kuwarali wa Kenya waiombee Tanzania kisa Tanzania ina utamaduni wa kutokupenda Kiingereza. Now you know English. English cannot mold you into one nation. Tanzania they know Kiswahili. Kiswahili kina mold into one nation. Bro, Mama Samia anaweza akamfanya politician yoyote kitu chochote kama atakuwa ana destabilize amani ya nchi. Lakini Kenya hakuna mwanasiasa wa kumfanya mwanasiasa mwingine kitu chochote kwa sababu mko tribal, mambo yenu mnayarani kikabila. So Bwana Sabato, one of the most stupid Kenyan I've ever known. You must be crazy, I think. Na wewe ni Mkenya wa pili, nimekusikia unasema Kiingereza ni big deal. Kuna Mkenya mwingine video yake nilipata copyright, anasema amesoma shule nzuri zaidi ndani ya Kenya, ndio maana hajui Kiswahili hata neno moja. Bro, what is stupid Kenyans are you? Alafu you want to compete with Tanzania? Bro, tutakavyowaacha. Mimi huwa nawapaga ukweli kwamba the more America and the UK are losing the control of this world, the more Kenyans is disintegrating into small pieces. So Bana Sabato, hebu ongea na watu wenye akili kuhusiana na hiyo video yako ya kwamba Tanzania ni watu wa kuombewa kwa sababu hawajui Kiingereza. Bro, it is true.
Na laiti tungejua Kiingereza sisi wa Tanzania, au tungekuwa na mfumo wenu wa elimu. Unajua mimi nimekulia hapo karibu na kwenu, sawa eh? Kilimanjaro nimekulia hapo. Sifa kubwa ya watu wa Kilimanjaro ni machino kama nyie wa Kenya. Nyerere alitumia nguvu kubwa sana kwa integrate wa Chaga ndani ya Tanzania. Very big power. Kwa sababu ngoja nikupe picha moja. Kagera, yani watu wa Bukoba wana practice utamaduni wa Uganda. Maana ndani ya Kagera utamaduni wao ni senene na matoke, which is typical Ugandan culture. Kilimanjaro wana practice utamaduni wa Kenya. They are machino like Kenyans. Kwa hiyo Nyerere alitumia power kubwa sana kwa integrate watu wa Kilimanjaro in Tanzanian country. Very big power. So bana Sabato, hebu malizeni kwanza ukabila, alafu ndio mje muongee na sisi. Alafu mwambie William Samoei Ruto amchukue Riggy G ampeleke gerezani, kwa sababu Riggy G ndio anaye destabilize nchi. Kasema wazi anajua genge la watekaji. Bro, hiyo sentence huwezi kusema Tanzania wewe. Nataka nikukumbushe kitu kimoja tofauti ya Kenya na Tanzania bana Sabato. Nyinyi mna demokrasia, sisi hatuna demokrasia kweli. Kiapo namba moja ambacho rais wa nchi ya Tanzania huwa anakipigania ni katiba. Mtasema katiba hatujawahi kuandika. Nyie mmeandika ya kwenu, haiwasaidii. Katiba yetu ni ile ile ya Mwingereza, sisi tunaiwekea vipachipachi, tunaiamend. Ni kuhakikisha anapigania amani na utulivu wa nchi hii. Kwenye amani na utulivu ndio kwenye maendeleo. Kumbuka, no amani na utulivu hakuna maendeleo. Ndio maana bomba la mafuta likatolewa kwenu likaletwa kwetu, kwa sababu ya political vulnerability in your country. Kwenye kuilinda amani na utulivu ya nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko tayari kuua kiumbe yoyote ambaye anahatarisha amani ya Tanzania. I can prove this to you. Marehemu Mkapa wakati anakaribia kufa, kwenye kitabu chake aliandika kitu ambacho anajutia ni damu aliyoimwaga Zanzibar katika kuleta utulivu wa kisiasa ndani ya Zanzibar. When it's come to political violence in Tanzania, the commander in chief of our country, which is the president, cannot tolerate anybody. Hata kama ni wewe unauawa quick fast, ukiwa na zile element za kuleta machafuko na umwagaji damu wa kisiasa, wewe source ni lazima uuawe in Tanzania. Mkapa aliungama wazi kwamba damu aliyoimwaga Zanzibar ilikuwa ni nyingi na it was must kwa sababu katiba inamruhusu. Mwinyi amekufa akiwa anaungama kwamba hatukustahili kuingia kwenye haya masuala ya multipartyism kwa sababu multipartyism ndio njia ya kudestabilize amani ya nchi. Mwinyi ameungama hiyo kitu, lakini Mwinyi alisema wazi kwamba multipartyism ilikuwa ni pressure ya magharibi baada ya kiongozi wetu sisi ambaye alikuwa Soviet kusambaratika. Kitu gani nataka nikufundishe bwana Sabato? Sisi mfumo wetu wa kiutawala ni utawala wa, tunatumia mfumo wa Mungu. Unajua Mungu alikuwa dikteta, eh? Mungu ni dikteta, eh? Ukitaka kuwakosoa viongozi wa Tanzania kwa sera zao kali kuhusu swala la amani, mkosoe kwanza Mungu aliyowatoa wana wa Israeli kutoka Misri, walikuwa wanaishi maisha mazuri japokuwa ya kitumwa, na akaenda akawaua jangwani kwa kutokumheshimu Mungu kule jangwani. Wewe unajiita Sabato, sauti ya ground. Eh? So if you call yourself Sabato, I think you know the Bible very well. God removed Israel from Egypt and go and kill them, all of them, in desert. The generation which entered the promised land was not the generation which started the journey from Egypt. Kwa Kiswahili labda kama Waswahili wenzangu hawezi kuelewa. Kizazi kilichoanza safari kutoka Misri kwenda nchi ya Kanaani sicho kilichoingia Kanaani. Kile kizazi kilichoanza safari Mungu alikimaliza chote jangwani. Kwa hiyo unavyosema kwamba tuna labda dictatorship style in Tanzania, the first dictator ever live in this planet ni Mungu akisaidiana na Musa. Watanzania tuelimike, tusio wasomi kama Wakenya.